Kwa hivyo wapendwa, jioni nyingine njema, ningependa niwakaribishe kwa njia ya kipekee kwa maombi haya yanapoendelea kufika ukingoni mwake, maana leo ni siku ya Alhamis, tumepakia na siku mbili tu maombi haya yaweze kufika kikomo chake. Na ndani ya Biblia mara nyingi kuna mafungu mengine ninaposoma hata mimi hunitia wasiwasi sana, maana licha ya kuwa maombi haya yanafika mwisho wake, katika kitabu cha Yeremia nafikiri sura ya 8 aya yake ya 20, kama sio hivyo ni 28, neno la Mungu linasema wakati wa mavuno umekwisha na wakati wa ari umepita, lakini sisi hatukuokolewa. That is the saddest part of that verse. Ya kwamba kile Mungu alikuwa anakusudia juma hili tuweze kusikiza kinafika ukingoni mwake. Swali, kuna mabadiliko limeleta katika maisha yako na familia au la? Lakini kwa upande wa Mungu, yeye amenawa mikono ya kwamba lile alilokuwa anakusudia 2021, mimi Kasimiri na wewe tulisikize, tumesikiza. Wapendwa, ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kukulinda wewe pamoja nami tangu siku ya jana mpaka leo hii, jioni hii tena ametukusanyisha kwa nyumba hii inayoitwa kwa jina lake, ili tuzidi kukaa miguuni pake na kusikia sauti yake ikinena kwetu. Hakika ni kwamba sifa na utukufu anastahiki milele zote. Nashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia tangu siku tulipoanza tukijiuliza who will go. Siku ya pili tukasema supporting families in crisis. Siku ya tatu tukazungumzia your marriage can survive in COVID-19. Siku ya nne ambayo ni jana tuliweza kuzungumzia my kind of church. Wale ambao tulikuwa pamoja nao hakika tuliweza kuangalia kwa upana na marefu. Kwa sababu siku ya leo ningependa tuangalie mada kama mbili kwa mpigo, ningependa tuende kwa haraka. Mada ya leo tutazungumzia inasema barriers to family wellness. Barriers to family wellness. Nilipojaribu kuangalia kwa Kiswahili, pengine mimi nilielewa Kiswahili kinaweza sema hivi: vizuizi vinavyozuia ubora ama uzuri ama afya ya familia. Vizuizi vizuiavyo ubora wa familia. Tutaangalia hiyo mada. Mwisho, muda ukitukubalia, tutaangalia mada inasema men victims of domestic violence. Ni kama swali. Men, wanaume nao wanaweza patikana katika domestic violence au la. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, jioni nyingine njema umenikirimia afya, pumzi na wakati kusimama mbele ya wana wako kunena neno lako. Mimi nani Bwana? Naomba kwa neema zako kanisamee dhambi na makosa yangu, ukaguse chembe chembe za ubongo wangu na kutakaza midomo yangu. Itakaponena, shetani azidi kuaibishwa katika familia hizi, na wewe uweze kuinuliwa juu. Tusamee dhambi na makosa zetu Bwana, tutakaze pamoja na familia zetu, na utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba mwanzo mwema na mwisho mwema, katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen. Mada ya kwanza inasema barriers to family wellness, vizuizi vizuiavyo ubora wa familia. Vile tunavyojua wapendwa, ni kwamba familia nyingi zama hizi tunazoishi, ukweli wa maneno si ya kwamba wanafurahia kukaa pamoja, wengi wao la hasha. Wengi ni kuvumilia kukaa kwenye hiyo familia. Kama ni mama, ni kuvumilia kukaa na mzee huyo aliye naye. Kama ni mzee, Ni kuvumilia kukaa na huyo mke aliyemuoa. Hata watoto kiasi fulani ni kuvumilia, wanavumilia kukaa kwenye hiyo familia. Maana ule msemo wa wasungu that east or west home is the best is no longer there. Haimo. It is almost the opposite of that. East or west, home is the worst. Na ni nini hiki kimechangia familia nyingi tena hatuna furaha wapendwa? Ubora na afya ya familia imedhoofika kiasi kikubwa katika zama hizi. Ni nini imechangia? And if possible, tufanye nini ili angaa tuweze kurudisha ubora wa familia? Mzee anapochelewa nje, mama anatamani mzee atafika lini nyumbani. Watoto wanatamani baba atafika lini nyumbani, maana wanatamani kumuona. Lakini si ajabu familia zingine, hata wale ambao mnaonisikiza na kunitazama, huenda familia zingine watoto hawapendi mzee afike jioni mapema, maana mzee akifika kama hawakuwa tayari wamekula, mwisho wa kukula ni hapo. Kama mzee amefika mapema, lazima kuna furugu, kuna fujo, kuna vita vitatokea. Mpaka yale mapenzi ya baba kwa watoto, mapenzi ya mzee kwa mama, mama kwa mzee, mama kwa watoto hayapo tena. Watoto wanakaa kama wanajutia kupatikana katika hiyo familia. Wamama wanasema I wish watoto wangekaa kama Panadol ningemeza hivi mara moja na nirudi kwetu nyumbani. Na ukweli watoto hawezi kuwa Panadol. Kwa sababu hawezi kuwa Panadol, kwa hivyo inamlazimisha akae hapo. Sio kwa kupenda wala furaha, ni watoto wanamlazimisha akae hapo. No wonder hata wengine wamemalizia kuwa na pressure ambazo sababu yake ni familia. Na magonjwa mengine kama ulcers sababu yake ni familia. Laiti ingekuwa na afya, familia ingekuwa na ubora wake, huyo mzee angekaakaa duniani, huyo mama angekaakaa duniani. Lakini kwa sababu ya kukosekana na afya na ubora wa familia, hata wazee wengine, wamama wengine, hata watoto wamekufa mapema kabla ya wakati wao. Ndio sababu jioni ya leo tunazungumzia barriers to family wellness. Mungu hakuumba familia iwe uwanja wa vita. Mungu aliumba familia ambapo vile Waswahili wanasema ng'ombe akivunjikia malishoni ukiibia wapi? Zizini. Yaani ukijikwaa, ukipata shida kule nje, mahali utakimbilia useme ndio mahali pa salama ni nyumbani kwako. Lakini saa hii hata wewe ni shahidi, wewe unaona nyumbani kwako kuna usalama kiasi ya kwamba kama mama aliacha watoto nyumbani na mzee, pengine na wasichana na mzee, hana uhakika akirudi atapata familia ikiwa salama. Si pengine mliasikia kwa taarifa vya vyombo vya habari, mzee na msichana wake, na hata si msichana mkubwa, saa zingine miaka 4 miaka 5, mzee zaidi ya miaka 50. Ni nini kimefanyika mpaka familia inakaa imegonjeka zaidi? Nakumbuka kitabu kimoja kiliandikwa na mtu kutoka Tanzania, sijui kama kuna mtu amewahi kukiona, kinaitwa Kliniki ya Ndoa, ya kwamba ndoa zimegonjeka zinastahili kupelekwa ICU kwa sababu ya matendo yale yanayotendeka. Na mara nyingi kile kinachochangia ni hiki, Methali 22 aya yake ya 6. Kile kinachochangia mara nyingi familia ziwe na shida hizi, ziwe mahali si mtu anapendelea kukaa, ni nini kinachangia? Methali 22 aya yake ni ya 6. Msomaji wetu leo yupo.
Inasema, mlee mtoto katika njia impasayo,
Mulee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha.
Naye huyo mtoto hataacha hiyo njia.
Hata atakapokuwa mzee.
Hata atakapokuwa mtu mzima, atakapokuwa mzee, hata sahau. Kwa hivyo unapoangalia hili fungu ama haya vizuri, ni kwamba mengi watu wazima tunayoyafanya saa hii wapendwa, ni kulingana na malezi tuliyopewa tukiwa watoto wadogo. Ni kulingana na yale tuliyoona wazazi wetu wakifanya. Kama ni mama anataka kufanya vile aliona mama yake akifanya. Kama ni kijana ameoa anataka kufanya vile aliona baba yake akifanya, hata ndugu zake wakubwa wakifanya. Kama kijana alilelewa familia ambaye anajua mama akikosea ni kunyoroshwa ndiye aingie kwa line, hata wewe utatandikwa kijana wa aina hii akikuoa. Maana hiyo ndio maisha aliyojifunza kutoka kwa familia yao. That is why sometimes in marriage, family background matters so much. Ni aina gani ya familia, ni aina gani ya mke utakayekuwa naye, maana inategemea na kwao vile kulikuwa kunakaa. Huyo mzee vile kwao vile kulikuwa kunakaa. Ndio sababu Methali anasema then train up a child the way he should go. Hata akiwa mtu mzima hata sahau. Kama ulimfundisha kupenda, hata awe mtu mzima ule upenda hata usahau. Kama ulimfundisha generosity, hata akiwa mtu mzima hawezi sahau. Kwa hivyo wazazi tulioko hapa tuko na jukumu kubwa sana la kufundisha watoto ili waandae mzee mzuri wa kesho, ili waandae mama mzuri wa kesho. Mama hawezi kuwa mama wakati anaolewa ndiye anaonekana ni mama mbaya, ni mzuri. Ni mapema kulingana na vile alikuwa anafundishwa na mama yake na kila alikuwa anaona kwao, na saa zingine kulingana na culture aliyotoka. It determines the kind of the mother she will make in the future. It determines the kind of the father he will make in the future. Na mbona watoto wafundishwe? Mtumishi ulikuwa katika hiyo Methali 22. Kwa nini watoto tuwafundishe kwa bidii? Vile Kumbukumbu ya Taurati 6:4-8 inasema ya kwamba mfundishe mtoto angali mdogo, umfundishe kwa bidii aketipo, aamukapo, aondokapo, arudipo. Amri ya Mwenyezi Mungu kazidi kuikalilia kwake kila wakati. Kwa nini? Hiyo Methali 22 soma 23. Bali ulikuwa tu 22, kabla ufike 23 hebu soma 15. Inasemaje?
23 inasema, kwa sababu Bwana atawatetea.
Naam. 22 soma 15 mahali ulikuwa.
15 inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto,
Naam, naam. Ndani ya moyo wa mtoto kuna ujinga hapo.
lakini fimbo ya adhabu itaufuliza mbali.
Ukitumia fimbo, wazee wenzangu na mama munanisikiza, kwa mtoto, maana ndani yake kuna ujinga, ndani yake kuna kutofahamu, ndani yake kuna kutojua. Anapofanya maneno haya, fimbo ya adhabu ya kiboko unapoitumia inafukuzia ujinga wa mtoto mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua shetani ako na mpango wa kuharibu familia, anasema watoto wako na haki zao wasichapwe. Na ili hali ni Biblia inasema ndani ya mtoto kuna ujinga, kuna upumbavu hapo, na kile kitaondoa upumbavu ndani yake ni kiboko. Hata tungekuwa na muda, ni vile muda unaenda sana, usome 23, inasema ya kwamba usiogope kutumia kiboko kwa mtoto, maana kiboko, fimbo ya adhabu itamuokoa na kuzimu. Inasema hivyo ama isemi? 22, 23 ndio nilikuwa namaanisha.
Inasema
Naam.
23, kwa sababu Bwana atawatetea, naye ataweka uhai wao waliowateka.
Naam. Hauko kwa 23, rudi 13 pasi na 14.
13 nasema,
Na 13 na 14.
mtu mvivu husema simba yuko nje.
Hiyo ni 22, msomaji wangu upo.
Ndio.
13.
Ndio.
Haya, samahani, isoma 23:13 basi. Si kwa nini kompyuta yangu naona inaleta shida, lakini sawa. 23:13.
13 nasema, usimnyime mtoto wako mapigo.
Naam. Ndio hiyo, usifanye nini?
Usimnyime mtoto wako mapigo,
Usimunyime mzazi unayenisikiza hapa, mzee unayenitazama hata kutoka kwa mbali, popote ulipo, ni mpango wa shetani ati watoto wasichapwe. Biblia inasema usimunyime mtoto nini? Kiboko. Kwa sababu gani?
maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa.
Yaani hivi ukimpiga kwa vimbo Mama Mere, huyo mtoto atakufa? Biblia inasema hafi.
14 nasema, utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu.
Naam. Haleluya wapendwa.
Amina.
Mtoto huyu utampiga kwa fimbo, kwa kiboko, ili umuokoe na kuzimu, ili utengeneze mama bora siku ya kesho, ili utengeneze mzee ambaye familia itapenda siku ya kesho. Tumia fimbo. Ni Biblia imetoa hiyo amri. Sio ya kwamba ati mtoto ako na haki zake, ati asichapwe, utashikwa, utafanyiwa. Lakini sawa, wacha niachie pale. Nilikuwa naweka utangulizi ya kwamba mara nyingi ubora wa familia unakaa haupo kulingana na vile walioanzisha familia, hata wao walilewa mapema jinsi gani. Ndio nilikuwa namaanisha kusema. Kama huyo mzee alilelewa kwa mazingira ambayo si mazuri, ni ya kupigana, ni ya kutukana, ni ya vujo, hata yeye atafanya vile vile. In fact, sometimes ni neema ya Mungu, wengine wetu tunakaa vile tulivyo. Ndugu yangu Ogega, ni neema ya Mungu. Ungekaa vile baba yake alivyo, hiyo nyumba ingekalika. Mzee Maranga ingekalika. Maana wazee wengine wa zamani walikuwa hatari sana. Nisije nikazungumzia zaidi nikapoteza muda, tumeanza tukiwa tumechelewa kiasi. Ni kwamba kuna mambo mengi yanachangia ubora wa familia kutokomea ama kuharibika. Za zingine hali ya pombe inafanya ubora wa familia usiwe. Unywaji wa pombe, sijui ni mzee anakunywa, siku hizi hata wamama hawako nyuma sana, hata wao wanakunywa, watoto wanaanza mapema. Wewe unaona mama ni mlevi, mzee ni mlevi, katoto walio nayo ni mlevi. Hiyo nyumba itakaaje? Nani atasaidia mwingine? Nani atasikiza mwingine? Na wote ni walevi. Si hiyo nyumba itakaa uwanja wa vucho? And remember one thing, 1 Corinthians chapter 6 ukisoma 9 kuteremka inasema walevi hawatarithi ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Ndio sababu na shetani anadanganya watu, wanaume wengine, ati ukinywa pombe ndio ukiingia nyumbani unaingia kama simba nyumbani kwako. Ati mwanaume unaingia kama simba ukiwa umekunywa Pilsner, nguvu imara kama simba. Na mwanaume anafikiri ni ukweli. Unakunywa, ukifika nyumbani unatandikwa na mke wako, hilo hujaiona. Na uliambiwa Pilsner, nguvu imara kama simba. Saa ngapi? Yaani hivi mwanaume anywe afike nyumbani ni mlevi, is staggering here and there, na anauliza mke wake, unajua mimi ni nani? Mtu mmekaa na yeye miaka 20 hakujui wewe ni nani. Ati unauliza watoto wako, mnajua mimi naitwa nani? Surely hata jina wakiangalia vitabu wanayosoma shule, si wameandika jina lako hivi, wewe hawakujui. Wewe unaona ndio uko na akili kuwashinda. Ati umekunywa pombe ndio ukifika nyumbani unafika kama simba. Wapendwa, pombe, madawa ya kulevya, uangaliaji, hizi picha zinaitwaje Kiswahili mtaelewa, pornography kind of pictures, zimeleta shida, tatizo kubwa katika familia zetu. Hiyo tutazungumzia vile tutakavyozungumzia three major barriers zinazosababisha familia zetu kutokuwa na ubora. Ningependa tuangalie hatua tatu ama three major factors that contributes to the sickness of our families. Number one, too busy with life. Watu wengi hasa wazazi, Tumekuwa busy sana. Wewe unaona busy utasemaje na Kiswahili? Jichazie. Tumekuwa busy sana. Our schedule of everyday basis is too busy kiasi ya kwamba we don't have time with our children. Hatuna wakati na watoto wetu. Na sijui kama ni shetani amechangia ama ni nani, wewe utajichazia. Kiasi ya kwamba uchumi umekuwa ni mgumu. Na kwa sababu uchumi ni mgumu, kwa hivyo mama na mzee tujaribu tuone kama we can make the both ends meet, kama tunaweza fanya uchumi wetu uwe bora kiasi. Kwa hivyo inamaanisha nini mtumishi? Inamaanisha hivi, mama akitoka kazini, hebu jaribu kwenda even part time learning, uone kama utaongeza. Kama ulikuwa na certificate uwe na diploma, kama ulikuwa na diploma uwe na nini? Na degree. Kama ulikuwa na degree ongeza PhD ama doctorate, uone kama kamshahara kataongezeka. Kwa hivyo masaa kama haya mama ameenda part time learning. Masaa kama haya mzee vile vile ameenda part time learning. Ukienda kama hii Nairobi yetu hapa town, utaona ma university yamejaa hapo, Kisii University, Mount Kenya, Meru, Masai University, yani zimejaa kwa wingi. Ni wewe ukose pesa za kukupeleka huko. Sasa mama ako huko na mzee ako huko. Wakifika nyumbani jioni mwendo wa saa 2 ndio wanatoka part time learning. Mama ako na homework, mzee ako na homework. Unaonaje watoto watakosa homework? Kama mama ako nayo, baba ako nayo, watoto ndio watakosa. Swali la pili, unaona maombi itakuwa kwa hiyo nyumba? Everybody is busy. Ukijaribu kuambia mzee ni wakati tufanye maombi, mzee anakuambia we subiri, hii kazi niliambiwa na lecturer by saa 12 asubuhi nimesubmit hata kabla ya kwenda kazi. Mama anasema afadhali wewe alikuambia saa 12, mimi ni neema nimepewa, ni leo hii research nilikuwa ni submit ni leo, nilipembeleza my lecturer akanikubalia kesho. Kwa hivyo time ya kuomba haipo, time ya kukaa na kuzungumza na watoto, siku imeendaje, shule imekuwa vipi, hamna. Hao watoto watakuja kufundishwa maadili mema na nani? Kiasi ya kwamba mama akizaa, maana ni mfanyakazi, amefika wakati wa kuzaa, wewe unaona atapewa maternity leave ya miezi ngapi? Kulingana na Kenya yetu hapa, nafikiri ni miezi 3. Mtoto wa miezi 3 ataachiwa nani? Aidha aende baby care ama atafute house girl, aachie house girl. Akiachia house girl na mtoto huyu house girl hataki amsumbue, na yeye anataka afanye shughuli zake. Do you know the best thing the house girl can do? Anawekea mtoto Afro Cinema kama miezi 3, kanaanza kutazama Afro Cinema. Afro Cinema sometimes zinaleta pornographic kind of pictures and acts and characters. Kwa hiyo huyo mtoto akifika miaka 12 kama ni msichana, wewe unafikiri atafanya nini? Kila alikuwa anaona miezi 3, she will practice it. Maana maid hataki mtoto amsumbue. By the way, kabla sitatoka kwa mambo ya pharmacy, I remember there is a time some girls they used to come where I was, na unasikia na kuitisha Piriton, anaitisha mpaka unashangaa huyo mtu homa yake hajawahi pona. Na si mgonjwa anapelekea, la hasha. Hataki katoto kamsumbue. Kwa hivyo wewe ukichomoka kwenda kazini, katoto kananyweshwa Piriton tena ya tembe, si hata syrup, ya tembe mzima 5 miligram kanatumbukizwa. Katoto kanalala kama jinga tangu asubuhi mpaka jioni. Ukirudi jioni, Mama Mary, unapata mtoto amelala ametulia, unasema my maid is the best maid. Yaani anachunga mtoto mpaka mtoto wangu aliangi. Hujaelewa wewe ya kwamba we are too busy na mambo ya dunia, we are too busy na kutafuta raha fulani katika maisha yetu. By the way, kuna story moja nilikuwa nasoma katika hii program. Mzee mmoja alijaribu kufurahisha familia yake Na sijui kama ilikuwa bahati kwake. You will church as I'm going to tell you this story. Huyo mzee akapandizwa kazi cheo moja baada ya kingine, from one company to another, mshahara ikizidi kuongezeka, na mzee akawa tu busy, akapewa nyumba kubwa, akapewa gari tena si moja yake ya kibinafsi ya kutembea nayo. Company ya mwisho aliyeajiriwa, akifikiri kukiwa na gari nzuri katika familia, familia itakuwa na afya, familia itakuwa na ubora wake, familia itakuwa na utamu wake, familia itakuwa na furaha yake. Wapendwa, I want to assure you this evening, si mali itafanya uwe na furaha katika familia. Weka Mungu nambari moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo familia isipowekwa katika misingi ya Mungu kwanza, mengine yaje baadaye. Haijalishi utanunulia mke wako gari gani mpendwa. Haijalishi utajenga nyumba gani watoto wako waone. Haijalishi ni pesa ngapi utakuwa nazo. To cut the story short, mzee huyu alipoajiliwa company ya mwisho ni kwamba alipigiwa simu akiwa kazini, akiambiwa maneno vituko vimetokea kwako nyumbani. Kukimbia, alipata mke wake amejinyonga ndani ya gari moja yao. Alijichomea hapo ndani. Kisha na maana mama haoni mzee nyumbani. Mzee is workaholic. Mama akawa stressed. By the way, let me tell you my brothers and sisters, in the course of the day, wachuzi wa mambo ya familia wanasema in a day have like or not less than 30 minutes una socialize na familia yako. Not less than 30 minutes. Just socializing. Hata TV zima, hata radio zima, msungumuze nyinyi kwa nyinyi. Mama akusungumuzie, usungumuzie mama. Watoto wakusungumuzie, wasungumuzie. Make fun with them. In the course of doing so, watu wataenjoy. They will feel the warmness of the family. Kama hujanielewa, sio time ya kukaa jioni na kuuliza Brayo, umefanya homework? Sio hiyo. Sio time ya maana wengine wanasema zinaongeanga na wao kila siku. Sio ya kuulizia makosa. Nani alivunja thermos? Sio hiyo time. Hiyo ni time ya kusuluhisha makesi. Weka time ya makesi kando, hiyo ni ya kando. Having just fun. Having just jokes with your family. Katoto kasikie zaidi ya baba, kasikie friendship from his father. Besides being a father to your children, be a friend to them. Besides being a so motherly to your children, be a friend to them. Ili waweze kukuambia hata mambo ya siri ambayo hawangeweza kukuambia. But when you are making fun with them, when you are joking with them, in the process of joking, hata msichana anaweza kukuambia nani alimchokoza siku ya leo. Lakini kama unataka kukaa na uso wa kimama ndani ya nyumba, wajue wewe ni mama, utasikia msichana akiwa na mimba. By the way, I remember nimewaambia nikiwa kwa pharmacy, I remember there is one time mama mwingine alikuja akaniita, akaniambia msichana wangu anaumwa na tumbo sana, nimpe dawa gani? Nikamwambia ni umri gani? Akanielezea alikuwa amemaliza form 4. Nikamwambia hangeweza kuja mpaka hapa tuzungumze na yeye. Akaniambia la hasha, she cannot make it. Hata ukiweza basi tuende mpaka kwa nyumba ukamwone wewe mwenyewe. Ikabidi tukaenda na yeye. Tulipofika kwa nyumba yake, to cut the story short, tukaongea na msichana in a length of time, nikamhoji, nikamwambia mama, tuende nje, nitakwambia ile dawa tutampa, huyu atapona. Tukatoka nje. Nikamuuliza, huyu msichana ushaimpima kama ako na mimba? Mama akasema msichana wangu hana mimba. Nikamwambia hebu mpeleke kwa clinic atestiwe kama anayo ama hana. Do you know, kufika jioni mama alikuja kuniambia sijui daktari, unajua nyinyi mnaniona hivi, kuna wengine wananijua daktari by the way. Nyinyi mnaniona elder hapa, kuna nje hapo tukitembea na wewe utasikia doctor. Anyway, Mungu atu. Anyway, alipokuja jioni aliniambiaje unajua? Msichana wangu amezaa mtoto msichana kilo 3 na kitu hapo.
Yaani umekaa na mtoto wako kwa nyumba, ako na mimba, amefika wakati wa kuzaa labor pain na huna taarifa wala muhtasari. Wewe unaonaje? I wish you could have that time ya kuzungumza na wao. Mambo mengine ungejua mapema uweze kumsaidia. Lakini mzee unataka kukaa so fatherly to your children, hati ukiingia unanguruma kama simba ndio wajue ya kwamba mzee ameingia kwa nyumba. Utanyeshewa wewe mwenyewe baadaye. Have time with your children. Have time even with your wife. Humble time ya kuzungumza na wao. Wasikie that fatherly love. Unajua mambo ya kuitishwa karo, hiyo sio humble time. Hiyo ni ya makesi. Hata kama ni kucheza, watoto wanacheza na games, hata kama ni ndani ya simu mnacheza nayo, wazee wenzangu, wacha kusema hii ni utoto. Cheza na wao. You will know some characters ungejua kwa huyo mtoto. Have ample time with your children. Have ample time with your family. Do not be too busy. Hata wengine, by the way, nisiwasangaze. Kuna mama mmoja, kabla nitoke kwa hiyo maneno nimewaambia, kuna mama mmoja alizaa, baadaye akaja kwa duka akatuuliza, ningependa dawa ya kusimamisha maziwa. Ambia mbona? Kwani mtoto ako umri gani? Akatuambia mtoto ako miezi 3. Mbona? Si anarudi kazini? Atakuwa ananyonyesha aje? Dawa meze, maziwa isimame, ameachia mtoto maid. Wewe unaonaje? In fact, let me tell you wapendwa, the best maid ya mtoto, maid nzuri sana ya mtoto ni mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Si mwingine. Usiajiri hata sister yako ati ni sister yangu nimeachia mtoto. Maid mzuri kwa watoto wako ni wewe mwenyewe. Kama Musa angeachiwa maid na mwingine, wapendwa, Musa angekuja kujua values za Wayahudi saa ngapi? Musa angekuja kujua Mungu wa mbinguni saa ngapi? Na ako nchi ya utumwani Misri, mahali watu wanaabudu miungu. Musa angekolea katika kuabudu miungu na mambo mengine, lakini kwa sababu alikaa mikononi mwa mama yake na mama akafanya bidii, hata Musa kangali kadogo mikononi alianza kukafundisha mapema. Wacha sisi Wakristo na Waadventista wa siku hizi tunasema shule kwanza, Mungu baadaye. Wapendwa, I wish hata mimi by the way kitu ilikuwa inaniuza. Watoto, if possible and it's very possible, Mungu kwanza, shule baadaye. Kama hujanielewa, unaelewa kama Waislamu. Na watacha kwa mfano mzuri. Do you know Waislamu ni ngumu watoto wao waanze na secular education kabla ya religious education. Lazima waende mambo ya madrasa kwanza, mambo ya shule baadaye. Na swali la pili, how easy is it to convert a Muslim to a Christian religion? Ni ngumu, maana alifundishwa mapema hiyo maneno ya dini yake ikakolea ndani yake angali mtoto mdogo. Lakini sisi tunang'ang'ana shule kwanza, hata aende Catholic school ujali, hata aende Islamic school, kitu ya muhimu unataka kuona mtoto akitokea na A. A atapata, lakini maisha ya milele hataona. What brings ubora wa familia kukosa, afya ya familia kukosa ni time. We are too busy with the schedule of everyday basis that we have no time with our families. Maana katika ile time ya kuzungumza, hata kusameana hivi, elder member, unaweza samehe mtu kabla mjazungumza? It's very hard. Na mtazungumza aje if you don't have time? Hata kama ni msamaha inahitaji muda. Si Isaya 1:18 Mungu anasema, na haya njooni tufanye nini wapendwa? Tusemezane, tukae chini. Hata Mungu anataka time na sisi. Thank God that you have come to have time with your God, ili usungumuze na yeye mahali umekosea, mahali unahitaji msaada umwambie naye akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Have time with your family the way you have created the time with your God. Number two, ni nini inachangia sana familia kukosa ubora wake? Excessive use of technological gadgets. Excessive use of technological gadgets. TV zimekuja wapendwa, Nini imekuja ingine? Simu za mkononi zimekuja, hizo sijui iPad, hiyo yote hesabu hiyo, technological gadgets hizi zimekuja nowadays. Zimefanya watu wawe busy sana. Zimefanya watu wajue, hata watoto wadogo. Wewe unaona mtoto wako ni wa miaka 3, mtoto wako ni wa miaka 10, lakini ile mamba anajua ni zaidi yako ukiwa na miaka 20 kwa wakati wako. He knows. Maana because of technology. Ili watoto wakae kwa nyumba ukanunua TV kubwa. Sio ubaya kununua TV. Na kama huu wakati wa corona, COVID 2019, kama ulikuwa unaenda biashara unawaacha kwa nyumba, were you interested ni nini walikuwa wanaangalia kwa TV? And sometimes hata unauliza mzazi, ungependa kama ni mtoto wangu, ungependa Gideon awe nini akiwa mkubwa? Sasa hiyo kako miaka 3 ama miaka 4, kakiwa mkubwa unataka awe nani? Ati ningependa mtoto wangu akiwa mkubwa awe pastor. Ah, awe pastor eh. Kidogo unaona mmunulia toi ya gani? Ndio kana shuti watoto nayo. Wewe unaona gani na pastor zitaingiana? Zile programs unawekea kwa video ni programs za watu wanapigana, ni programs za pornography kind of pictures zinahusu mapenzi mapenzi. Na hivyo unataka mtoto awe pastor atokee wapi? Sianze kumkuza mapema. Tunataka awe pastor na unamunulia toi gani? Tunataka awe daktari na sijui unamunulia nini? Atokee wapi? Technological gadgets. Nakumbuka kama wakati wangu nikiwa mdogo kiasi, around the youth age. In fact, TV haungesumbuka sana uangalie channel gani, hata kama hatukuwa nayo kwetu. Maana you like it or not, ni KBC peke yake. Hakuna channel ingine unless zile za nje, but it's KBC peke yake. Do you know what? Ilikuwa inafungua Cornelius saa 10 ya jioni, ndio KBC inafungua. Nafikiri kama kina Elda Maranga wanaelewa hili. Saa 10 ya jioni, tena by saa 6, saa 6:30 imefanya nini? Imefunga, hakuna kuona TV tena. Wakakuja wakasonga, wakakuja saa 6 ya mchana. KBC peke yake. Saa 6 ya mchana, saa 6:30, saa 7 jioni imefunga. Vipindi zile mbaya mbaya zinakaa za mapenzi mapenzi zilikuwa zinatokea saa 5, saa 6 TV ikielekea kufunga. Sijui 700 Club, Dangerous Women, vitu kama hizo. Wale wanakumbuka rika ya kwangu na zaidi. Na wanakuonya mapema usitazame ukiwa na nani? Na watoto wako. Hii shetani akaangalia hivi akaona hii hawezani na familia. Sijui ni yeye alileta hiyo ujuzi, I don't know, hata wewe pima. Kukatokea na kitu kinaitwa FM. Citizen ndio hizo, sijui nini ikakuja, East African Red TV, mnaziona, mnazijua. Na wacha hiyo zinafanya kazi 24/7. Hakuna kupumzika. Hata uamuke saa 8 ya usiku, TV iko on. Na ulipea watoto, maana umeendelea kiasi, ukapea watoto rumu yao. Kwa sababu unapenda watoto, ukawekea TV kwao. Ama kwa sababu unawapenda, ukawanulia hata smartphone, wanaenda wanalala kwao. Hata amuka hata saa 7 ya usiku, wazee wenzangu. Ebu jaribu tu tiptoe, enda like a cat like uchungulie wamelala ama wako hai. Sometimes watoto wangu huniuliza, "Daddy, uko hai ama umeenda?" Utashangaa ni saa 8 ya usiku. Huyo msichana wake hajafanya nini? Hajalala. Is chatting. Ako kwa simu, anachati. Na wala anachati. Hata wengine wameoana through the phone. Wapendwa, mimi inanishangaza. Enzi kama ya kwetu hata kuandika barua ilikuwa vigumu, maana utoe pesa wapi ya kuandika barua? 50 cent ya kununua stamp na 20 sijui 30 cent ya kununua envelope itoke wapi? Lakini saa hii ili shetani aharibu familia zetu, gadgets hizi zimekuja. Msichana, kijana ana communicate na mtu ako Marekani, ana communicate na mtu Mombasa. All of a sudden wanapeana date na hawajawahi kutana. Hata wengine wanaoana kwa simu.
Ati tulionania kwa simu. Ulijuaje huyu mpenzi wako? Tulikutana kwa Facebook. Ulimjuaje? Tulikutana kwa YouTube. Ulimjuaje? Kwa Skype, kwa Twitter. Something of that kind. Wanachabiana hapo, sijui ni kuchabiana, wanasema, wanasungumuzia hapo, wanamaliza kila kitu, wanaoana hapo kwa simu. Wewe unaona hiyo ndoa itakaa? Ndoa ya simu itakaa? Hata wengine unasikia, by the way inanishangazanga, ati wanakutanishwa katika radio. Kama hapa Kenya we are so much ahead of that. Ati simu inapigwa. Kazimire, mlikusana na mke wako, how long? Miaka 2 iliyopita. Tungependa muunganike pamoja. Hii station ni ya kurudisha waliopendana hapo zamani. Na unasikia Gladys from there. Yaani hivi mnakutanishwa kwa wewe unaona mkikutanishwa kwa radio hiyo ndoa itadumu? Mungu mwenyewe ndio kipatanisho, ndiye anadumisha. Hivi munaenda kwa radio sijui King'ang'i sijui Charango ndiye atawaunganisha. Mwenyewe hana mke, wewe atakuunganisha na nani? Technological gadgets zimeleta shida katika familia zetu. Wapenda, try to balance. Maana ninaposoma Wagalatia 5:22, moja ya tunda la Roho ni temperance, kuwa na kiasi. Hata kama ni TV unaangalia, however sweet it is, have limit of time of gazing or looking at your TV or watching at your TV. Have a limited time of it. Unasema ya kwamba ni taarifa naangalia saa tatu, saa tatu mpaka saa 3:30 nazima TV. Iwe ni nini nakuja, nisome neno la Mungu kisha nilale. Lakini shetani naye ni mchanja. Baada ya taarifa ya habari kuisha hivi, unasikia ni sijui UEFA Cup, Challenge Cup ndio inaanza. Na unasikia wengine wakishangilia huko nje, na wewe unaweka ya kwako. Unaangalia hapo mpaka saa 6, saa 7 UEFA ndio unaangalia hapo. And sometimes ni Friday usiku. Unaonaje hata injili ikihubiriwa hapa Saturday morning, kuna wakati roho yako itawahi sema amina? Maana ulikuwa unaangalia mpira mpaka saa 8 ya usiku, Friday jioni. Technological gadgets zimefanya ubora wa familia umepotea kabisa, haupo. Mafundisho mengine, hata matusi mengine, hata kunyoa kwingine, hata kuvaa kwingine, watoto wetu wanavaa, unashangaa mama Mary na hii, maana uliona kamsichana haka kamekuwa miaka 20 tashinda kimunia nguo, la hasha, shika 500 endo ujinunue nguo. Wacha ile nguo atakuja nayo kwa nyumba, utaamini. Na unashangaa mimi navaanga vizuri. Mam, hii ule unatoana nayo wapi? Aliangalia kwa TV, aliangalia kwa simu na vitu zingine. Akaona vile wanavaa ndio fashion. Yaani trouser zingine sijui, by the enzi ya kwetu nguo ilikuwa inararuka mpaka unalia. Lakini saa hii ati nguo imeraruka ndio iko kwa fashion na ndio inauzwa bei ghali dollars. Trouser imeraruka mpaka hapa juu ya mapacha. Kananunua na saa zingine anakapigia makofi ati my daughter you are looking smart. Kama si shetani iko ndani yako, wewe unaona ni nini iko hapo? Mapacha yako wazi, amenunua nguo ziko wazi, mapacha yako wazi, tumbo iko wazi, muongo uko wazi, na unamwambia ako smart. Si wewe na yeye mwempagawa na pepo ya kishetani. Katika kuangalia, hata kama ni kuangalia TV, have a limit of looking or have a limit of watching, however sweet that program might be. Sikia vile Sulemani anasema ama Solomon anasema, Methali 25:16, neno la Mungu linasemaje? Hata kama umepata kitu tamu kiasi gani katika hiyo simu yako, katika hiyo TV yako, however sweet is it, how does the Bible say? 25 verse 16 and 27.
Verse
Anza na 16, 25:16.
inasema, je, umeona asali?
Na iseme. Naam. Ni Kizungu inasema umeona asali, Kiswahili. Kizungu inasema umepata asali. Ehe.
Kula kadiri ya kukutosha.
Kula kadiri, have temper, hata kama ni asali. Kitu anamaanisha hapo umepata kitu kitamu. Yaani ukionja mdomoni, macho yako yakiangalia, ndugu yangu Cornelius, masikio yako yakisikiza hizo nyimbo ama hizo za dance unasikia ni tamu, masikio inakuambia endelea kusikiza, macho inasema endelea kutazama. However sweet it is, Kama umepata, have what? Soma mtumishi.
Usije ukashiba na kuitapika.
Usitazame sana, maana mwisho utatapika wewe mwenyewe. Itakuharibu wewe mwenyewe. Kuwa na kiasi. 27 inasemaje? Kwa hiyo hiyo.
17 inasema,
Na 25, 27.
25 inasema, kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu.
Naam. 25, 27. Hapo mahali ulikuwa 25, ulisoma 16, enda 27 sasa.
27 inasema, haifai kula asali nyingi mno.
Naam. Ati?
Haifai kula asali nyingi mno.
Ni Biblia inasema hata kitu hiyo ni tamu, usikule sana. Ati wewe yani unaangalia mpira baada ya mwingine. Unaangalia pornographic pictures from one to another. Kuwa na limit. Na be careful on what you are watching. Maana Zaburi 101 aya ya 3, Daudi anasemaje? Be careful on what you are watching, wapendwa. Be careful on what you are listening to. It has a great impact to your character, and your character at the end of the day to will produce your habit, and your habit to determine your destiny itakuwa wapi. Kama wewe mtu mzima inaweza fanya hivyo na mtoto. Hata kama ni TV wanaangalia, be interested to know what they were looking at. Kumbuka kama ulikuwa na ile time ya kukaa na wao na kuchati na wao, watakuelezea nini wamekuwa wakiona tangu asubuhi kwa TV. Kamoja kakatochomoka hapo, kama uko na watoto watatu wakakuambie dadi ama mam fulani aliweka kipindi kinakaa hivi na hivi tukaona. Lakini if you are so motherly to them, if you are so fatherly to them, they cannot speak anything. Because Daudi anasemaje? 101 aya ya 3. Zaburi 101 aya yake ya 3. Anasemaje kuhusu mambo ya kuangalia?
101 aya 3 inasema, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
Naam. Ati
Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
sitaweka neno lolote mbele ya macho yangu, neno la uovu. Daudi aliweka ahadi nadhiri na Mungu wake. How can I look at pornographic pictures? How can I look at watu wanafanya ngono? How can I look at count all of them? Nitaangalia aje? Kwa sababu gani? Hujamaliza.
Kazi yao waliopotoka naichukia.
Kuangalia picha za aina hii ni kazi ya watu waliopotoka, akili yao sio sawa. Ni watu wamepagawa na mapepo ndio wanaangalia picha za aina hii. And at the end of the day, you will try to imitate what you are looking at. Maana baada ya kuangalia, you put it into practice. Ndio sababu mambo yamechangia kuleta shida katika familia is the technological gadgets. Hizi zimekuja. Maana mtoto akishaangalia kesho yake ata practice. Akishasikiza, hata wengine ukiangalia, sijui kama mshaiona hapa Kenya yetu, more especially secondary schools, kuna sijui ni kipindi gani, I'm not so much somebody who is watching TV so much. Kuna sometimes Sundays zingine unaona watu wanasunguka kwa ma secondary schools wakileta sijui kipindi kinaitwaje watoto wana dance. I don't know hata kama mshaiona. Uone watoto vile wana dance. Yaani mpaka unashangaa hii alijifundishia wapi? Na hata mtoto wako utashangaa ile kukatika na katikanga hapo shule. Sijui KDF dance. Najua nikisema KDF dance Mama Mary na nafikiri ni KDF ile ya duka. Wewe endo angalie wimbo ya KDF dance. Niliambiwa wengine imeproduciwa juzi sijui na Diamond inaitwa Suka, Suka ama Sukari, sijui whichever Sukari. Yaani uangalie elder member vile watoto hao wanacheza hiyo. Lakini mwambie, muulize nyimbo za Kristo unapenda wimbo gani? Atashangaa unamuuliza KCB mtihani ama unamuuliza nini? Hana taarifa wala muhtasari juu ya nyimbo za Kristo. Lakini ya Diamond ataimba from the start till the end. Hiyo kitu kinaingia ndani yake vizuri. Wapendwa, hata kama ni hizo technological gadgets, what are you watching? What are you listening to? Be interested hata kujua watoto wako wanaangalianga nini. Ati unasema nitaweka password wasione. By the way, mimi nilifika mwisho nikaona hakuna haja ya kuweka. Hao mimi niko na wawili tu peke yake. Nikaona hakuna haja ya kuweka. Wewe unaweka unaweka, lakini mwisho wanafungua.
Yaani wanachukua hii simu, si umepitisha sijui kidole hivi. Kuna vile niliona mmoja anawekanga hivi anaangalia. Si kidole yako ya member ulipo. Wewe wacha kucheza na watoto wewe. Wacha kucheza na watoto. Afadhali uwape ruhusa, uwaonyeshe ni nini, ujue ni nini hii wanatamani kuangalia hapo, uwacontrol, uwafundishe so that they can manage themselves, what they are supposed to look at, what they are supposed to watch and to listen, and what they are not supposed to do. Wapendwa, nimalize ya mwisho, hatua ya mwisho. Diminishing family time is almost like the first point. Diminish, kupunguza muda wa familia. Ila kufundisha, turudi sasa katika Kumbukumbu la Taurati 6, anza na aya yake ya 6, Kumbukumbu la Taurati. Ile muda wa kukaa tufundishe watoto wetu haumo. Yaani hivi unaletea watoto wako walimu hapa kanisani wakuje kufundisha. Kama wewe umeshindwa kufundisha Doris kutoka nyumbani, kamekushinda, mwalimu wa kanisani ndiye atawezana nayo? How does the Bible say? Kumbukumbu la Taurati 6, anza na 6.
6 inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Uwafundishe watoto wako kwa bidii. Hiyo neno bidii tungekuwa na muda tulianalyze wapendwa, is every time. Kama kuna siasa ya kuzungumza ndani ya nyumba, si BBI. Wewe unaonaje Ruto atatopoa? Wewe unaonaje BBI itapita? Wewe unaonaje nini? Hii ndio siasa unaongea. Kama kuna siasa wapendwa, inastahili kuwa katika nyumba yetu. Zungumzia siasa ya neno la Mungu. Wacha likolee ndani ya hao watoto wadogo. Maana Sulemani alituambia ndani yao kuna nini wapendwa? Kuna ujinga. Ujinga ni kusema kuna kutojua. Let them know and know what? Wajue neno la Mungu. Wafundishe kwa bidii. Kivipi?
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Mnapokaa katika nyumba yenu, wacha kuchongoa watumishi wa Mungu kanisani. Hatunajua elda fulani, unajua dikoni fulani. Mnachongoa watumishi wa Mungu nyumbani mwenu, watoto wakiwa mpaka watoto wanawaangalia wanashangaa, ni nyinyi ama ni wengine? Yaani unaongea vile Elda Minga anakaa, vile anakaa shetani, sijui anakaa nani, huyo jamaa ni ovyo. Yaani mpaka iwezekane huyo elda atembee kwenu, hako katoto ukileta hata kama ni uji unapea Elda Minga akunywe, katoto kanakuja kanakaa, kanaangalia Elda Minga kabisa, kaona vile shetani anakunywanga uji. Maana hivyo ndio alisikia mama yake akisema ni shetani. Hivyo ndio shetani anakunywa, kana mtazama. Wewe unashangaa katoto kanakutazama sana kwa nini? Kuna habari alisikia jioni ama asubuhi wazazi wake wakiongea. Badala ya kuongea siasa ya aina hii, Biblia inasema mnapokaa nyumbani kwenu sebuleni, mnapiga gumzo, piga gumzo juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona msiulizane by the way? Nani anaweza kama ni mzee, nani anaweza tushindane kukariri hata vitabu ndani ya Biblia from Genesis to Revelation? Sio itakuwa very nice game by the way na watoto wako. Soma mtumishi umalize because of time.
na ulalapo na uondokapo.
Imeisha.
Imeisha.
Hata ulalapo zungumza neno la Mungu. Hata uamukapo zungumza neno la Mungu. Unapoondoka, unaporudi, talk about the word of the Lord. That is the breaking news in your family. Na utaona familia yako ikiwa na ubora wake ule Mungu alikusudia. Lakini kama ni siasa wapendwa, kama ni kuchongoa watu wengine, kama ni kuweka hizo pornographic, kama ni kuweka vipindi vingine, sijui ni Maria, potelea mbali. Kama by the way sikijui nasikianga watu wakiongea, sijui ni Maria, unatoka Maria, sijui unaenda Tahidi High, hiyo ndio ni by the time I was having a TV ni wakati huo wa Tahidi High. Sijui unatoka hapo unaenda gani, mpaka mtoto anajaa Maria, anajaa Tahidi High, anajaa sijui ni gani, mpaka hata kizungu akianza kuongea unasikia anaongea kizungu kama cha Afro Cinema. Atino yo. Sijui wana vile Nigerians wanaongea, maana hiyo ndiyo anajuanga. Si umuwekee hata nyimbo basi, si umuwekee mahubiri. By the way, thank this church. Hata hiyo mahubiri tunahubiri saa hii yananaswa hapa, si umuwekee by the way usikie Kazimiri vile anahubiri. Haleluya. Si umuwekee usikie vile alikuwa anahubiri. Anyway, wapendwa, nilisema leo tutaangalia mada mbili.
Men victims of domestic violence. Hapo ndio namalizia. Hata wanaume zama hizi wako na shida katika familia. Zamani watu walikuwa wanajua watu walio na shida katika familia ni wamama na watoto, lakini mzee, ndugu yangu Cornelius, it is as if now it is turning the opposite. Wazee sasa ndio wanaumia sana katika familia, na shida ya mzee kwa sababu Elda Maranga, wewe unaonaje ukitandikwa na mke wako utaenda kumstaki kwa chifu? Utaanza aje by the way? We umefika kwa chifu, chifu amekukaribisha, hebu sema nini kilikuleta? Eti nilitandikwa na mama jioni. Kwa hivyo mzee anavumilia, anatengenezwa polepole in the family na mama na watoto. Unajua uzuri wazee, hii kitu nawaambianga mara nyingi, familia ni ya mama na watoto. We ndiye mgeni kwenye hiyo familia. Kwa hivyo ukitaka amani, tengeneza urafiki sana na mama, mama akuuze vizuri kwa watoto, watoto wakupende wewe. Otherwise ukicheza, kuna wakati ufalume wako utarudi chini, utanyorosha wewe. Saa hii ukiwa na nguvu ya kufanya kazi, unawalipia school fee, unanunua nguo, unafanya nini, unalipa renti ya nyumba, watanyamaza, umalizane na hiyo. Ila siku watakuwa watu wakubwa, watakwambia ufalume wako umeisha. Ni wao wataongea na mama yao. Utafanyaje? Kama ulitawala kiimura wakati wa utawala wako, na saa hii utawala umebadilika, rais mwingine ameingia mamlakani na uliwanyanyasa ukiwa na mamlaka, wewe unaona kutakuwaje kwako? Enzi hiyo mama alikuwa anaomba ruhusa vizuri sana. Mzee wangu, mwezi huu mwisho wa mwezi ningependa niende kwetu kusalimiana. Unamwambia uendi, utaenda mwezi mwingine, na ananyamaza maana uko na nguvu. Wacha watoto wasome, waondoke, waolewe, wengine wapate kazi. Wengine wetu tuko karibu kufika hapo. Mungu aturehemu. Kama mlitawala vibaya, tengeneza mapema wazee wenzangu. Mama haulizi ruhusa tena. Sio ruhusa tena Elda Maranga atauliza. Ni taarifa unapewa next week inaenda. Kwa hivyo ujipanga, akiondoka hapo utakaaje? 30 Yeremia yake ya 6. Kama hujanielewa, sikiza vile neno la Mungu linasema wapendwa, maneno mazito. Yeremia aya 30, sura ya 30 aya yake ya 6. Biblia inasemaje?
Sura ya 6 inasema, ulizeni sasa mkaone, ulizeni sasa
Ati? Ndio.
mkaone kwamba mwanaume ana, nirudie. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume aoa utungu wa mzazi,
Sio aoa. Anaweza ona.
aona utungu wa uzazi. Mbona basi naona kila mtu anaweka mikono yake viunoni?
Mungu aturehemu. Wale wako na kizungu inawekanga vizuri. Ask. New Living Translation Bible nilipoangalia inasema stop and look around. Ask, can a man travail like a woman who is able to give birth? Mwanaume anaweza kuwa na utungu wa kuzaa ambayo ni vigumu, maana mwanaume hana gumba, hakuna vile anaweza pepa mimba. Lakini Yeremia anasema alipoangalia zama zetu wapendwa, alipoangalia wanaume anashangaa, mbona kila mwanaume basi anashikilia tumbo yake kama ni mwanamke ako tayari kuzaa? Why? Wanaume wanakiona cha moto cha mtema kuni zama hizi. Yeremia aliziona, akanaona wanaume wote wameshika amu za kimbo, tumbo zinauma, wako na utungu kama mama anataka kuzaa. Maana ni mwanaume gani anaweza furahia baada ya kusomesha watoto mama ana take over? Unasikia mama anatoka Nairobi kuona mtoto fulani anaenda Mombasa, akitoka Mombasa anaenda Nakuru, akitoka Nakuru kama ameenda ng'ambo anaenda ng'ambo, akirudi nyumbani mzee unapokezwa 200, watoto walikusalimia. Na ukiangalia hako kamama vile kamevaa, kamevalishwa, hata kamevaa wivu, hata nywele imetengenezwa, wewe unapewa 200 na ni wewe ulikuwa unasomesha hao watoto. Wewe unaonaje? Mbona mzee asiwe na uchungu kama mtu ambaye anataka kuzaa? No wonder wazee wengine wapendwa, inashangaza, mumewahi sikia taarifa kama hizi. Mzee anapokufa unaulizwa, watu wanauliza mke wake ako wapi? Hakuwa nyumbani, alikuwa wapi? Alienda kuona watoto ng'ambo.
Na mzee alikufa aje? Watu walisubiri mzee amuke, hakuamuka. At the end of the day what happened? Watu wakagonga mlango wakaingia, wakapata mzee kitandani alilala na akalala, mambo ikaisha. Yaani mzee anapiga hesabu, hii ni familia yangu ama ni ya mama na watoto peke yao? Mzee akapiga hesabu mapema akasema hivi, ili nikizeeka might be, wacha nipande pande miti hapa, nikizeeka nauza, nanunua sukari, nanunua kile nachotaka. Watoto hawa kwa sababu sometimes hawakusoma waende mbali, mzee akiwa usingizini, maana amezeeka hawezi amuka asubuhi na mapema, anaamuka mwendo wa saa 4, saa 3, saa 4 hapo, anasikia ile power saw ikilia pale mtoni chini, akiuliza ni nini? Ni kijana wa kwanza ameuza mti wako. Na ukijaribu kuuliza utanyoroshwa. Mbona wazee wasiumie wapendwa? Mbona wazee wasikae kama kuna utungu wa kuzaa na ili hali si wanawake? Jeremiah aliona maneno haya. Why? Wazee wamekuwa victims of domestic violence. Hata Kenya hii nafikiri walitengeneza chama cha kutetea wazee kwa kunyorosha nyumbani kwao. Na unajua utamu, mama akikutandika, anakutandika akipiga nduru. Kwa hivyo watu wanajua nani anapigwa. Hawezi kuja kusaidia maana wanajua ni mama anapigwa. Na ili hali ni wewe unanyoroshwa wakiwa na watoto. Na watoto na wazee kwa neema ya Mungu. Hata mama yako kukusawishi kushika baba yako shati, kushika baba yako koo, hata kumutukana, hata kujaribu kusimama mbele yake kwa ukaidi na kuomba chomoka. Kumbukumbu la Taurati 27:16. Sikia vile Biblia inasema. Don't. Maana Mungu aliweka mzee ndiye kichwa cha familia. Mzee ndiye anayeleta baraka katika familia. Hii si kunyanyaza ama kunyanyapaa ama kuturumu. Kile nataka kusema kwa uchache, sisasoma Biblia yote wapendwa, lakini kwa uchache ule nimesoma, anzia Genesis enda mpaka Revelation, kuna mahali umewahi ona mama karibu kufa akaita watoto wake, njoo watoto wangu njoo, naona niko karibu kufa, njoo niwabariki kabla sijaenda. Nani amewahi soma hiyo fungu? Hamna. Ni mzee anaitananga. Hizo zimejaa. Ukisoma Mwanzo I think ni 48 ama 49, Yakobo aliita watoto wake njoo niwabariki kabla sijaenda. Mnakumbuka hata Isaac alibariki, alisema, aliambia Yakob, ni Yakob ama Isaac ndiye aliambia Esau nikubariki. Wapendwa, mbona wamama wetu tunawasihi na wasihi kwa neema ya Mungu, usiweke mtoto kwa majaribu ati anapingana na baba yake. Do you know who is a father? The value, the cost of a father to a son or to a daughter. Biblia inasemaje msomaji wangu? Soma.
16 inasema, na alaaniwe amdharauye baba yake,
Naam. Wacha kumupiga, wacha kumpiga. Madharau, madharau ni kama gani? Alipanda miti yako unakata unauza. Mzee amefuga kuku zake vizuri na ako na jogoo mbili zinamwamusa asubuhi. Hiyo ni vituko zile nimesikia na masikio yangu. Mzee anasubiri jogoo iwika, ajua asubuhi imefika. Siku moja jogoo hakuwika. Kuulizia, kijana alikuja jioni akiwa mlevi, akiwa njaa, akachinja akakula. Wewe unaona huyo mzee akiondoka duniani kuna baraka kwa hiyo familia ama kuna laana? Ndiye anasema na laaniwa mudharaulie nani, msomaji wangu?
baba yake au mama yake.
Baba yake au mama yake.
Na watu wote waseme amina.
Na dunia nzima wasema amina, ulaaniwe hivyo. Men victims of the domestic violence, ni kweli saa hii wapo. Ninapoelekea kumaliza wapendwa, fungu moja, Isaya alipotazama akisaidiana na Jeremiah, Isaya 3:12, aliona nini? Wanaume ikiwa nini siku za mwisho? 3:12 kitabu cha Isaya.
3:12 nasema,
Naam.
katika habari za watu wangu,
Katika habari za watu wangu.
watoto ndio wanaowaonea, watoto ndio wanaowaonea,
Ati nini? Wapendwa, Mungu aturehemu. Mungu hakuweka watoto waulizwe mashauri kwa familia. Ati saa hii ni watoto wanaulizwa decision making in the family. Isaya aliona, Mungu alitabiri maneno haya mapema akasema katika habari za watu wangu watoto ndio wanafanyaje? Wanaowaonea. Na nani?
na wanawake ndio wanaotawala.
Na wanawake, Mungu hakuweka mwanamke awe kichwa cha nyumba, hiyo mnajua. Mungu hakuweka mwanamke atawale, mwenye kutawala kwa nyumba ni mzee. Lakini Isaya alipopima zama za mwisho wazee wakiwa victimized in domestic violence, Biblia ikasema watoto ndio wataulizwa. Kama jioni ya leo nikifika nyumbani, pengine Gidindi anaulizwa tukule nini jioni leo, tutakula nini? Akisema chips na soda, bahati mbaya mzee Marango utang'ang'ana na chips na soda ulale. Haleluya! Maana Gidi amesema. Wacha niwaulize wale mnakaa wazee kidogo kama mimi kiasi, ni siku gani mama yako alikuuliza mpike nini jioni? Ni siku gani? Yaani akuulize kama nani wewe? Kitu ya maana, chakula isikose kwa meza, iwe ugali na sukuma, iwe maharagwe na nini, potelea mbali. Maadamu ameng'ang'ana chakula iko kwa meza, iwe unakula huli, potelea mbali, yeye ameweka. Ukiona ule sawa, ukiona usile, chomoka enda ukalale. Lakini Biblia inasema zama za mwisho watoto ndio wanaulizwa. Ati unashika katoto ni miaka 5, ni miaka 10, munaenda sokoni, unataka nguo gani? By the way, anyway, watoto wa siku hizi mko na raha sana. Enzi ya kwetu, omba mama anunue nguo iwe ndogo, ndogo kabisa, iye itarudishwa badilishe. But however big it might be, maadamu inakuingia kwa mwili, wewe ndio utang'ang'ana, utafute kamba ufunge nayo, lakini potelea mbali, yeye amenunua nguo. Ati ushikwe mkono kwenda kuulizwa. Hata simu, ndugu zangu, dada zangu, unashika mtoto unaenda kwa duka unamuuliza unataka simu gani? Katoto ka miaka 20, ka miaka 15, unamuuliza anataka simu gani? Afanyie nini? Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Maliza msomaji wangu.
Enyi watu wangu,
Sasa sikiza, enyi watu wangu, munaotawalwa na wanawake, munaoonewa na watoto. What is there?
wakuongozao wakukosesha.
Hao watoto munaouliza decision making, hao wanawake wanaowatawala wanafanya nini? Wanakukosesha, maana Mungu hakuwaweka wafanye hivyo. Men are becoming victims of domestic violence in our families. Wanaume kwa sababu haki zao zimedhulumiwa, and by the way, kwa sababu mwanaume hata uende kotini na mke wako huwezi shinda, kwa sababu hayo maneno kama mwanaume anaumia, mwanaume anajaa vidonda kwa tumbo, mapresha yanatokea, at the end of the day anahama duniani, anaondoka. Na akiacha huyo mama na hao watoto, ile kunenepa watanenepa, inakaa kana kwamba mwanaume ndiye alikuwa shida kwa kunona kwao. Lakini let me assure you the truth. Kama mzee alienda na roho fulani, maana ni Mungu alisema aheshimiwe ndiye kichwa cha nyumba, Mungu lazima alipishe hiyo kisasi. Ni siku za mwisho Isaya aliona wapendwa, ni siku za mwisho Jeremiah aliona akauliza, je, mwanaume anaweza ona utungu wa kuzaa? La hasha, ni ngumu. Mbona basi wanaume wanashika tumbo zao kama wanawake wanataka kuzaa? Kwa sababu gani? Mama, mama, mama. Unajua kuna mila zingine sio ya kwamba zina koraidi na Biblia, hata Mungu anakubali ziwepo. Mama, msichana anataka kuolewa, mama ndiye anaenda kunegotiate mahali mzee hayuko hapo. Wewe unaonaje? Kijana amefika umri wa kujenga nyumba kama akina Cornelius hapa. Mama ndiye anaambia Cornelius, enda pale weka nyumba yako hapo. Na mzee ako hai. Wewe unaonaje? Na mzee ukijaribu kuinua mdomo utaambiwa hiyo mdomo nyamazisha, mahali ulitoa nyamazisha. Umetutawala muda mrefu sana. Wapendwa, neno la Mungu linatuhimiza wiki hii tulisikize, na kama tutasikiza neno la Mungu hili, hakika familia zetu zitakuwa na afya, zitakuwa na ubora Mungu alikusudia, hata itakuwa mbingu ndogo pale, malaika watafanya kituo katika familia zetu, na Mungu wetu aweze kuwabariki. Amani ya Bwana.